Tunasoma Waefeso
Turasoma mu gitabo cy'Abanyefeso
6:17.
6:17. Mwabire inkofero y'agakiza bo n'inkota ya mpwemu niyo jambo ry'Imana.
Upanga wa Roho ambao ni neno la Mungu.
Umupanga wa mpwemu yera ari ryo jambo ry'Imana.
Bwana Yesu asifiwe.
Yesu ahabwa icubahiro.
Unajua wakati wa vita
Murazi igihe c'intambara
watu wanatumia vyombo vya vita.
barakoresha ibikoresho byose by'intambara.
Na kulikuwa nyakati hizo za zamani, kulikuwa nyakati silaha kubwa ambayo ilikuwepo ilikuwa upanga,
Hari ibihe bya kera, kera igigwanisho gikomeye wari umupanga,
wakati mwingine ilikuwa mkuki,
kandi ryari icumu.
wakati mwingine ilikuwa mshale.
Mu kindi gihe yari imyampi.
Nyakati zilienda zinapishana. Kulikuwa nyakati ambapo silaha kubwa ilikuwa ile ambayo wanaweka risasi moja moja, pum, chomoka.
Hari igihe cyari gikomeye, cyari igihe yari inkoho imwe y'irisase rimwe, arico cyari igihe gikomeye.
Lakini saa hii silaha ambazo ziko leo,
Muri kino gihe ibigwanisho bihari, hariho ibyo bita amadrone,
kuna zile drone, ni ndege ambazo hazina rubani, zinatupa mabomu,
ni indege zidafise n'umushoferi zitera amabombe.
zinatupa mabomu. Hizo ndizo silaha za kisasa.
Izo nizo ndege z'intambara muri zino minsi,
Sasa ndio silaha sasa za kisasa.
nibyo bigwanishwa by'uno munsi.
Labda baada ya miaka 1000 ikiwa Yesu atakuwa hajakuja,
Nimba imbere y'imyaka 1000 Yesu nimba azoba ataraza,
labda kutakuwa silaha zingine ambazo ni tofauti na hizi ambazo tunaona leo.
turibaza yuko hazoba hariyo ibindi bigwanisho bisumba iby'uno munsi.
Baada ya miaka 10 ikiwa Yesu atakuwa hajakuja,
Nimba mu myaka 10 Yesu nimba azoba ataraza,
kutakuwa zingine silaha ambazo zimesonga mbele zaidi.
hazoba hari ibindi bigwanisha bifise ubuhinga burenze ubw'uno munsi.
Sasa wakati ule silaha ambayo ilikuwa ni kubwa ilikuwa ni upanga.
Muri ico gihe ca kera ico gigwanisho gikomeye wari umupanga.
Wakati Paulo aliwaambia hao wa Efeso,
Ico gihe Pawulo yabwira Abanyefeso,
aliwaambia silaha kubwa mno
yarababwiye ikigwanisha gikomeye cyane,
ambayo ni upanga.
ari wo mupanga,
Ule upanga ambao ni neno la Mungu.
iyo nkota. Iyo nkota ni ijambo ry'Imana.
Wakati mwingine tunashambuliwa katika vita za kiroho,
Rimwe na rimwe hari igihe dutegwa mu buryo bw'impwemu,
na unapigana vita unashindwa utapigana namna gani.
ukagwana intambara hama ukananirwa ingene woyigwana,
Unakuja kuta naye kuletea balaa ni ndugu yako ambaye yuko karibu na wewe.
ugasanga uriko arakuzanira ingorane n'uwo mubana, umugenzi canke inshuti yawe,
Unakuja kuta umeingia, hauna jinsi utaitoka.
ugasanga ingorane winjiyemwo ukabona nta kuntu woyisohokamwo,
Unakuta matatizo yamekuwa mengi mno
ugasanga ingorane zabaye nyinshi cyane,
kiasi kwamba hauwezi hata kupima, haipimiki tena.
ugasanga ntushobora ni gupima izo ngorane ngene uburemere bwazo ngene bungana.
Lakini hizo zote ni vita za kiroho.
Ariko ivyo byose ni intambara zo mu buryo bw'impwemu.
Na vita vya kiroho wakati vinainuka
Igihe intambara zo mu buryo bw'impwemu zikuvyukiye,
haviwezi kuja na kusema sisi ni vita vya kiroho.
ntizishobora kuza zivuga ngo twebwe ngo turi intambara zo mu buryo bw'impwemu.
Sababu zingekuwa ni vita za kimwili,
Iyo aba zari intambara zo mu buryo bw'umubiri,
ungemuita yule binamu yako angekusaidia kupigana,
wari guhamagara ujya muvyara wawe akagufasha kubera ujya afise inkomezi.
sababu yule ana nguvu, yule shangazi yako mwingine ana nguvu,
Wari guhamagara ujya umushangazi wawe,
sijui babako mdogo, sijui ni akida mkuu,
wari guhamagara papa we mutoya canke kanaka,
labda una general mkubwa au sijui mtu gani.
ugasanga ufise mu muryango wawe umuntu nk'umugenero.
Kuna watu wakubwa wakubwa wangepigana vita hivyo.
Hariho abantu bakomakomeye bari kurwana iyo ntambara.
Lakini ijapokuwa una hao watu wakubwa, ijapokuwa una pesa, ijapokuwa una masomo, ijapokuwa una vyote, hivyo vyote haviwezi weza kupigana hii vita ambayo ninaongea.
Naho ufise abo bantu bakomakomeye mu muryango, naho ufise amafaranga, naho ufise amashure, naho ufise byose, ibyo byose ntibishobora kurwana iyo ntambara yo mu buryo bw'impwemu.
Hii vita kiroho ambayo ninaongea ina silaha zake, na mmojawapo wa silaha hizo
Iyi ntambara yo mu buryo bw'impwemu turiko turavuga irafise ibigwanishwa byayo. Muri kimwe muri ivyo bigwanishwa
ni ule upanga.
niyo nkota ya mpwemu yera.
Na huyo upanga sasa wa kiroho, sija kwambia wende na upanga hapa hapa kwa mkono au sijui kwa mkaba.
Niyo nkota ya mpwemu yera. Sinakubwiye ngo uzane ubwo mupanga ngo ku musentiri canke mu kuboko.
Hapana, ni upanga wa kiroho.
Oya, siko nakubwiye. Ni inkota ya mpwemu yera.
Na huo upanga wa kiroho si kitu ingine, Ni neno la Mungu.
Iyo nkota ya mpwemu yera si ikindi kintu, Ni ijambo ry'Imana.
Ulishawahi sikia neno la baba?
Uramaze kumva ijambo rya data?
Ulishawahi sikia neno la mama?
Uramaze kumva ijambo rya mama?
Ulishasikia neno la watoto?
Uramaze kumva ijambo ry'abana?
Ulishawahi sikia neno la mashehe?
Uramaze kumva ijambo ry'abashingantahe?
Wale wote
Bajya bose
hawajasema kama neno la Mungu.
ntibaravuga nk'uko ijambo ry'Imana rivuga.
Hawajawahi sema kama neno la Mungu.
Ntibaravuga nk'uko ijambo ry'Imana rivuga.
Unajua babako alikwambia, unajua shangazi yako alikwambia, unajua mdogo wako alikwambia.
Urazi papa wawe yarakubwiye, urazi umutantine wawe yarakubwiye, urazi mutoya wawe yarakubwiye.
Unajua alisema nini?
Yakubwiye gute?
Alikwambia hivi, sababu yule fulani amekuonea,
Yakubwiye gutya: kubera urya muntu yakuboneye,
na wewe nenda ukamlipize,
genda nawe umwishure nk'uko yakugiriye,
halafu ndo ataacha kukudharau.
niho atazosubira kukugaya.
Lakini neno la Mungu linasema
Ariko ijambo ry'Imana rivuga ngo ntiwishure ingerane ku yindi.
usilipize kisasi. Bwana Yesu asifiwe.
Yesu ahabwe icubahiro.
Kuna yule mwingine alikwambia hivi, sababu Jean au Pascal amekupiga kofi,
Hari uwundi yakubwiye gutya: kubera Jean canke Pascal bagukubise ikofe gutya,
ukiacha kumrudishia
nutamusubiza azokugaya.
atakudharau. Lakini neno la Mungu linasema nini?
Ariko ijambo ry'Imana rivuga gute?
Akikupiga kwa shavu la kulia,
Niyagukubita ku ikofi ku itama ry'ukuryo,
mbadilishie shavu la kushoto,
umuhindurire ku itama ry'ukubamfu,
na utakuwa umefanya vizuri.
ngo kandi uzobugize neza.
Unasikia tofauti ya neno la mwanadamu na neno la Mungu?
Urumva ubudasa bw'ijambo ry'Imana n'iry'umwana w'umuntu.
Wanadamu anakuambia sababu yule jamaa amekuuzi,
Umwana w'umuntu arakubwira ati kurya umuntu yakugoye gutya,
mlaani
muvume
na mfukuze katika watoto, sababu amekukosea.
kandi umwirukane mu bana bawe kubera yakugiriye nabi.
Ndio kabinti ulikuwa nako sasa kamebeba mimba,
Kajya agakobwa kawe ko katwaye inda,
sababu ndio kabinti pekee ulikuwa nako, sasa kamebeba mimba.
kubera ariko kana k'agakobwa wari ufise konyene,
Sasa ndio ulikuwa garson, ndio ulikuwa naye pekee yake, sasa sababu umebebesha mimba.
kubera uyo muhungu wawe yari umwana wawe wenyene kandi kaba yatejeje inda,
Sababu yule bosi wako amekuonea, sasa umlaani.
kubera ujya mu bosi wawe yakugiriye nabi canke yakuboneye, umuvume.
Sababu yule jirani amekukosea kosea, na wewe zuia barabara asipite tena.
Kubera ujya mu banyi wawe yakugiriye nabi yagera kubonerabonera, nawe zibira ibarabara ntarengane.
Lakini neno la Mungu linasema nini?
Ariko ijambo ry'Imana rivuga gute?
Wabarikini wanaowauzi.
Ngo muhezagire ababagirira nabi.
Tofauti.
Biratandukanye.
Wabarikini wanaowauzi,
Ngo muhezagire ababagirira nabi, ngo ntimubavume,
usiwalaani, usilipe mtu ovu kwa ovu.
ngo ntiwishure umuntu ikibi ku kindi.
Atakayelipiza
Uzokwishura ni Imana.
ni Mungu. Tofauti na wanadamu.
Biratandukanye n'iby'abana b'abantu.
Sasa hili neno la Mungu hili ndio upanga ambao una makali mahali pawili.
None iri jambo ry'Imana rero niryo nkota ya rifise inkota ubugi mu mpande zibiri.
Ni upanga ambao una makali ngambo zote mbili.
Ni inkota ifise ubugi mu mpande zibiri.
Ni upanga ambao unaweza tofautisha pumzi ya mtu na mwili.
Ni inkota ishobora gutandukanya inyama n'intuze n'impwemu z'umwana w'umuntu.
Ni upanga ambao unaweza fika mahali ambapo hakuna mtu anayeweza kufika.
Ni inkota ishobora gushika ahantu umwana w'umuntu adashobora gushika.
Sasa upanga ni arme, ni
Rero inkota ni ikigwanishwa,
offensive na defensive.
ni ikigwanisha cyo kwikingira kandi ni kugwana.
Inashambulia. Bwana Yesu asifiwe.
Yesu ahabwe icubahiro.
Upanga, unapotumia upanga, kwa watu wa mikoani wanazoea kutumia mpanga.
Uriko urakoresha inkota, abantu b'iyo ruguru baramenyere gukoresha imipanga.
Upanga unaweza utumia kwa kutafuta chakula,
Umupanga urashobora kuwukoresha uriko urarondera ivyo ufungura, sivyo?
si ndio? Upanga unaweza kutumia kwa kujenga nyumba.
Umupanga urashobora kuwukoresha uriko uragira ivyo kubaka.
Tena upanga unaweza utumia kwa kushambulia,
Urashobora gukoresha umupanga uriko urawugwanisha.
na unaweza utumia kwa kujihami, kwa kuzuia.
Ili wasikushambulie. Yule ambaye anakushambulia unapomuonesha upanga atarudi nyuma kidogo.
Urashobora kukoresha nk'inkinzo.
Sasa upanga ni silaha kubwa.
Rero iyo nkota ni ikigwanisha gikomeye.
Na hapa tunaona kwamba huu upanga wa kiroho
Naha turumva rero iyi nkota ya Mpwemu Yera
ambao ni neno la Mungu, hii ni silaha kubwa
ariryo jambo ry'Imana. Iyi nkota ikomeye,
ambayo Yesu hakuwahi kuiacha ndani ya nyumba.
iyi ni inkota Yesu atigeze abika mu nzu,
Alitembea nayo alipofanya mafungo ya siku 40.
yagenda ayijanye nayo. Igihe yakora amafungo y'iminsi 40,
Shetani akajipamba akajifanya ati anakuja kumjaribu.
Satani aripanga ngo araje ngo kugerageza Yesu.
Akafikiria Yesu ni mtu wa kawaida tu ambaye atakuja kushambulia shambulia tu namna hii.
Yiyumvira ngo Yesu ngo ni umuntu asanzwe, ngo araza ngo amugerageze uko ashaka.
Kumbe Yesu alikuwa na upanga wake ambao ni neno la Mungu.
Kumbe Yesu yari yifitiye iyo nkota ariryo jambo ry'Imana.
Na shetani anaposema Yesu alimwambia imeandikwa.
Igihe Satani hose yamugerageza, Yesu yaca avuga ati ngo vyanditswe ngo.
Jameni, tupokee neno la Mungu, litatubadilisha sisi na litabadilisha watu ambao karibu yetu.
Bene data, twakira ijambo ry'Imana rizoduhindura twebwe, rizohindura nabo bari hafi yacu.
Neno hilo ni silaha kubwa.
Iryo jambo ni jambo rikomeye, ni inkota idasanzwe.
Neno la Mungu ni silaha kubwa,
Inkota, ijambo ry'Imana ni ikigwanisha kidasanzwe.
ambapo unapomwambia shetani anatetemeka.
Igihe ubwiye Satani arajugumira.
Wakati mwingine tunapatwa na majaribu,
Hari igihe duhura n'ibibazo
tunapatwa na matatizo, tunapatwa na shida, halafu unalia, unalilia watu, unalilia wandugu,
tugasanga turi mu ngorane, tugasanga turi mu ngorane zidasanzwe, hanyuma tukarira, ukaririra umwana w'umuntu, ukaririra inshuti, ukaririra abagenzi, ugasanga nta mfashanyo bafise.
unalilia marafiki, hawana msaada. Lakini tumia neno la Mungu.
Ariko koresha ijambo ry'Imana.
Wakati unaambia Mungu kutumia neno lake,
Igihe ubw'Imana uciye mu ijambo ryiwe,
utamconvince.
uzosanga uriko uramwemeza, urayemeza iyo Mana.
Wakati utamwambia shetani ukitumia neno la Mungu,
Igihe uzobwira Satani uriko urakoresha ijambo ry'Imana, uzosanga uriko urayemeza iyo shetani.
utamconvince. Na wakati utaambia watu ukitumia neno la Mungu,
Igihe uzobwira abana b'abantu ukoresheje ijambo ry'Imana, uzosanga uriko urabemeza.
utawaconvince. Ikiwa kuna yatima iko hapa,
Nimba hari umuntu w'imfuvyi ari ngaha, igihe uriko urasenga
wakati unaomba unasema Baba nisaidie, Baba,
ukavuga ngo data mfasha data, ngo data ntunyibuke.
Baba nikumbuke, Baba. Kama unaona hajatenda,
Nimba ubona data atarakora, koresha iri jambo ry'Imana.
tumia hii silaha ya neno. Mwambie Baba,
Uvuga ati ngo data waravuze
ulisema wewe ni baba wa mayatima.
ngo wewe uri data w'imfuvyi,
Sasa mimi mtoto wako hapa.
none jewe ndi umwana wawe ndi ngaha.
Wale ambao wako na mababa wa dunia wanawalipia minerval.
Bajya bafise abase babo barabariha ama minerval, none na wewe ni uri data wanje, ndaje rero.
Sasa na wewe ndio baba yangu. Ninakuja sasa. Neno la Mungu linasema Mungu anakuza ahadi yake kuliko hata jina lake.
Ijambo ry'Imana rivuga ngo Imana
Ahadi yake
irakuza isezerano ryayo, iraricunga isezerano ryayo
kuliko hata jina lake.
gusumbya uko icunga izina ryayo.
Bwana asifiwe sana.
Yesu ahabwa icubahiro.
Bwana asifiwe sana.
Yesu ahabwa icubahiro.
Bwana asifiwe tena.
Yesu ahabwa icubahiro.
Wakati unamwambia Mungu neno kama hilo,
Igihe ubwiye Imana ijambo nk'iryo,
sijui sura inakuwa mbinguni, labda sijui anaangalia pembeni.
sinzi yuko uraba pembeni cyangwa uraba hejuru,
Sijui kama Mungu anafika anaangalia malaika anasema basi ametukamata.
sinzi yuko Imana ikivuga ikabwira marayika ati raba,
Sababu na kumegusa mahali pa neno lake.
kubera ubukoze ku ijambo ryayo.
Neno la Mungu linasema kulikoni kutoka herufi moja katika haya maneno,
Ngo ijambo ry'Imana riravuga yuko ku majambo y'Imana hovako n'agatsatsa k'indome,
afadhali mbingu na dunia vitoweke.
ngo ijuru n'isi vyopfuma bikugwaho.
Ina maana kwamba maneno haya ambayo yameandikwa hapa ni ukweli mtupu.
Bisobanurwa yuko amajambo yanditse muri kino gitabo ari ukuri gushitse.
Na unapoomba Ukitumia maneno haya lazima atatendeka,
Niwasenga ukoresheje amajambo ari muri kino gitabo bizotegerezwa gushika,
na lazima utukufu wa Mungu utaonekana na utadhihirika.
kandi n'ubwiza bw'Imana buzotegerezwa kuboneka, buzotegerezwa guseruka.
Shetani akikushambulia,
Shetani niyakugerageza,
unakumbuka lile neno linasema mpingeni shetani naye atawatoroka.
uzokwibuke rya jambo rivuga ngo mugwanye shetani nawe azobahunga.
Bwana Yesu asifiwe.
Yesu ahabwe icubahiro.
Bwana Yesu asifiwe.
Yesu ahabwe icubahiro.
Tumepewa mamlaka sasa kwa kutumia neno.
Twarahawe ubushobozi bwo gukoresha ijambo.
Sasa hii nataka tufike awamu nyingine au pati nyingine,
Muri kano kanya tugomba yuko tuduga ku rundi rugezo kuvuga.
lakini sasa hii nataka tuingie sana kabisa kwa kutumia neno.
Muri kino gihe ngomba yuko twinjira gukoresha ijambo,
Tuambie maneno, hizo shida tuziambie, hizo tatizo tuziambie.
tuvuge amajambo. Izo ngorane tuzibwire, izo ngorane tuzibwire.
Kuna maneno ambayo yameandikwa hapa.
Turafise amajambo yanditse muri kino gitabo.
Ukikosewa na pesa, ambia maneno yako hapa,
Niwabura amafaranga, ukoresha ijambo ngaha muri Bibiliya, uvuge ati byanditswe
sema imeandikwa, Bwana ndiye mchungaji wangu,
ngo Yesu niwe mwungere wanje, sinzokena.
sitapungukiwa na kitu. Kaa na maneno hapa ndani ya Biblia.
Ugire amajambo yo muri kino gitabo,
Usikae mtu ambaye hauna kitu ndani yako.
ntuze ubeho ata jambo ufise.
Hata wakati shetani akujaribu na kosa neno utapiga hapo.
Na shetani niyakugerageza ukabura ijambo ukoresha muri kino gitabo.
Wakati mwanadamu anakushambulia unakosa neno utapiga hapo.
Umwana w'umuntu niyakugerageza ukabura ijambo ukoresha ngaho.
Wakati matatizo yanakushambulia unakosa neno utapiga hapo.
Niwashika mu bihe by'ingorano ukabura ijambo ukoresha,
Usiwahi kosa neno, kwa sababu Biblia ina maneno, ahadi zetu zipo hapa zinajaa.
ntuzubure ijambo kubera ijambo ry'Imana riri ngaho. Ijambo ry'Imana riri ngaho muri kino gitabo, ukoresha iryo jambo nyene.
Wakati unateseka na madeni,
Niwasanga uri mu ngorane y'amadeni,
tafuta neno hapa, Kumbukumbu la Torati 28.
uzurondere gusubira mu Vyagezwe igice ca 28.
Kuna mahali kunasema sisi si wa kupewa deni,
Hari ahantu havuga ngo twebwe ntituri abantu bagenda gusaba amadeni,
bali sisi ni watu tunapana deni.
ariko twebwe dutanga amadeni ku bandi.
Hii neno ukiitumia hautawahi kwenda kuomba mkopo tena, sababu ni neno la ukweli tena dhahiri.
Iri jambo niwarikoresha ntuzosubira kugenda gusaba amadeni, kubera ni ijambo ry'ukuri kandi riratunze, ririkwije.
Wakati kwa kazi wanakufanya mkia, kule unakuwa wa mwisho kuliko wote.
Niwasanga hariya ku kazi bagushira inyuma, bagasanga bagushira inyuma nyuma,
Tafuta neno hapa hapa, Kumbukumbu la Torati 28
urondere ijambo ngaha nyene mu gusubira mu Vyagezwe igice ca 28,
linatuambia tutakuwa vichwa, hatutakuwa mkia.
ritubwira ngo tuzoba imitwe ntituzoba imirizo.
Usikubali kuwa mkia na usikubali kuwa cha katikati, sababu ahadi yetu ni kuwa vichwa.
Ntiwemere kuba umurizo kandi ntiwemere kuba uwo hagati na hagati. Ka ahanya dufise isezerano ryo kuba imitwe.
Haujanielewa vizuri bwana.
Nturanyumva?
Ingelikuwa umenielewa kama ungesema amena kubwa sana.
Iyo aba banyumvise bari kuvuga amina nininya.
Tulipewa ahadi ya kuwa vichwa.
Twahawe isezerano ryo kuba imitwe.
Usikubali kuwa wa 10 shuleni.
Ntiwemere kuba uw'icumi kw'ishure,
Lazima uwe wa kwanza,
utegereza kuba uwa mbere,
sababu sisi ni vichwa.
kubera twebwe turi mitwe.
Tena wakikataa kama utakuwa wa kwanza, usome neno hili, waambie Baba, hii neno nachukulia ndio neno langu hili,
Nibanka yuko uba uwa mbere, usome rino jambo uvuge ati Data, iri jambo naryake n'iryo jambo ryanje,
lazima nitakuwa kichwa.
ntegerezwa kuba umutwe. Kugora
Ukikosewa, ukikuwa na maskini, ukikosewa,
niwabura ukaburanirwa,
halafu watoto wanaanza fanya omba omba,
abana bagatangura gusegerereza,
kumbuka lile neno Daudi alisema,
wibuke rya jambo Dawudi yavuga
tangu ningali mtoto mpaka sasa nimezeeka, sijaona watoto watumishi wa Mungu wakiombaomba.
ngo kuva nkiri umwana muto none ngeze ngaha ndashaje, sindabona abana b'abagororotsi basegerereza.
Maneno yapo.
Amajambo arahari.
Ukikosewa mavazi,
Niwasanga ubuze ibyo wambara,
utachukua kuna neno hapa
uzosanga hari ijambo ngaha,
ambapo neno linasema namna hii kwamba Mungu anavika mpaka milima,
ijambo rivuga ngo Imana ngo irambika n'imisozi, imisozi irayambika, Ngo kandi ugasanga imisozi irapendeje, isa neza, irasayangana.
na milima Je, atashindwaje kutuvika sisi?
Ngo none ngo azonanirwa gute kutwambika twebwe?
Ukimwomba Baba
Niwasaba data ikintu,
kitu, unaona kuna kuja tofauti na kile umeomba.
ugasanga haje ikintu gitandukanye n'icyo wasengeye,
Unasema Baba, jibu haijapatikana.
uzubwire data ati: "Inyishu ntiraronkekwa, sindayironka, inyishu sindayironka.
Jibu haijapatikana. Nimeomba gari, sasa napata baiskeli.
Nasabye imodoka, none ndonse ikinga, inyishu ntiraboneka.
Hii jibu haijapatikana. Nimeomba déplacement ya gari, sasa napata baiskeli, sijakubali.
Nasabye déplacement y'imodoka, none ndonse ikinga, sindabyemera.
Sababu neno lako linatuambia
Ijambo ryawe riratubwira ngo
hakuna mtoto aombaye babaye mkate na ampe jiwe.
nta mwana asaba se umukate akamuha ibuye,
Hakuna mtoto ambaye babaye samaki na ampe nyoka.
ngo nta mwana asaba se ifi hanyuma se agaca amuha inzoka.
Je, kwa nini ninyi ambao mko wabaya mnatoa mazuri? Je, mimi si zaidi?
Ngo none mwebwe muri abantu babi, kubera iki muzi ibyiza?
Je, mimi si zaidi?
None jewe sinsumbirije?
Hizo ni ahadi zetu Bwana.
Ibyo izo n'amasezerano yacu.
Ahadi zimejaa hapa, ni zetu.
Amasezerano yuzuye ngaha nayo iwacu.
Hii ni kitabu moja kubwa.
Iki gitabo mubona ari kinini.
Ndio maana ahadi ambazo zinaja hapa ni nyingi mno.
Amasezerano ari muri kino gitabo ni menshi cyane.
Ndio maana nakwambia wakati unaomba tumia precision.
Nico gituma ndakubwira ati igihe uriko urasenga koresha ibintu bitomoye, amajambo atomoye canke.
Niliwahi waambia habari moja ya baba moja ambaye ameomba milioni kwa Mungu,
Hari umuntu nigeze kubabwira w'umupapa yasabye Imana umuriyoni,
alafu akapewa
hanyuma
milioni 1 ya Mazimbabwe.
ahabwa imiliyoni 1 y'amazimbabwe.
Na hiyo milioni ya Mazimbabwe
Iyo miliyoni y'amazimbabwe ni idolari 1, ngira ni nka 2000 y'amarundi.
ni dola 1. Yeye alikuwa anatarajia kupata milioni,
Yagomba kuronka umuriyoni,
lakini hakuprecise.
ariko ntiyagize precision, ntiyatomoye neza.
Nakumbuka sababu jana
Nibutse kubera ejo
nimeona noti
nabonye inoti
ya miliari
y'umuriyari,
50,
y'imiliyari 50,
50 milliards
miliyoni mirongo, miliyari 50 y'amadolari yo muri Zimbabwe, inoti imwe.
za dola ya Zimbabwe. Noti moja. Hapana 50 millions,
Hapana 50 millions,
50 milliards
50 miliyari y'amadolari yo muri Zimbabwe, inoti imwe.
de dollars ya Zimbabwe. Noti moja. Tulikuwa na mtu mwingine ambaye yuko hapa sasa hivi.
Twari kumwe n'umuntu ari ngaha.
Nilicheka nikasema nafurahi macho yangu inaona 50 milliards.
Naratwenze ndavuga, Ndanezerewe, amaso yanjye arabonye amamiliyari,
50 milliards de dollars bila kuweka do Zimbabwe, unachia hapo.
50 milliards de dollars, udashize kutu Zimbabwe,
50 milliards de dollars.
50 miliyari y'amadolari.
Bwana asifiwe.
Yesu ahabwa icubahiro.
Sasa ukiomba Mungu 50 milliards
Rero niwasaba Imana 50 miliyari y'amadolari
de dollars bila kuweka Amerika au sijui wapi,
udashize Americain, udashize ko Canada guco n'ibindi,
utaweza kuta kuna kuja madola za
uzosanga haje amadolari y'amazimbabwe, inoti imwe.
ya Zimbabwe, noti moja. Bwana Yesu asifiwe.
Yesu ahabwa icubahiro.
Ahadi ambazo tunazo tusishikilie kawaida.
Amasezerano dufise ntituyafate nk'ibisanzwe.
Sasa hivi tunakwenda kuomba.
Rero muri kano kanya tugiye gusenga.
Nitakuombea wewe ambaye unahitaji.
Ndagusengera wewe ufise ico dusengera,
Hiyo hitaji yako inakuwa siku nyingi,
ico kintu usenge, umutwaro wawe umaranye igihe kirekire, uwo mutwaro wawe
na hiyo hitaji haukupata kujibiwa sababu ulikosa neno ambalo utakalolitumia.
ntiwishuwe kubera wabuze ijambo ryo gukoresha.
Sasa hivi ninakuombea kwenda nyumbani utafute maneno ambayo yanakwenda na tatizo ambazo unazo.
Ubu rero ndagusengeye, genda muhira urondere amajambo ajanye n'ingorane ufise.
Halafu Jumapili tutaomba, halafu na wewe ukitaja yale maneno.
Hanyuma ku munsi w'Imana tuzosenga, nawe uvuga ry'amajambo.
Si mnajua Jumapili hapa
Ntimuzi ku munsi w'Imana
Sikulikuwa mtu ambaye alikuwa hawezi kutembea.
Ntihari umuntu atashobora kugenda.
Mishipa ya ndani ilikuwa imekatika.
Imitsi yiwe yari yagize ingorane yacitse mu kuguru.
Imekatika ya mguu. Alikuwa anatembea namna hii, si mnaona?
Yagenda asundagirika, yagenda asundagirika adashobora kugenda.
Alikuwa hawezi kutembea. Lakini siku ile tuliomba akaweza kurukaruka.
Ariko kurya munsi twasenga arasimbagurika.
Si ilikuwa muujiza huo?
Nticari igitangaza.
Hayo ni mambo tulikuwa tunazoea kuona kwa kina Bonnke,
Ivyo ni ibintu tuba tumenyereye kubona mu gihe ca ba Bonnke,
tukiwaona kwa kina Bill Graham,
mu bihe vya ba Billy Graham,
tukiwaona kwa Benny Hinn,
tukabibona kwa ba kina Benny Hinn, tukabibona kwa ba TB Joshua
tukiona kwa TB Joshua na wengine wengine kama hao wa Jeremiah na wengine.
n'abandi nk'abandi tumenyereye kubona.
Lakini sasa Hope Church yanatendeka bwana.
Ariko muri Hope Church byarakoretse bene data.
Ambia ndugu yako Hope Church yanatendeka.
Babwira ati muri Hope Church birakoreka.
Na isitoshe kuna watu walisikia tu haya kusimama hapa mbele.
Kandi hari abandi bantu bagize isoni zo kuvuga ngaho imbere.
Waliniambia kuna wale wengine walikuwa na miaka wanagonjwa migongo.
Barambwiye hari abandi bari bamaze imyaka bagwaye imigongo.
Kuna wengine walikuwa na miaka wanagonjwa magonjwa.
Hari abandi bari bamaze imyaka bagwaye ingwara.
Lakini siku ile ya Jumapili Bwana amewaponya.
Ariko ujya munsi wa dimanche Imana yarabakijije.
Na leo Bwana anakwenda kutenda jambo jipya.
Imana igiye gukora ijambo ikintu gishasha.
Ndio, na leo Bwana anakwenda kutenda jambo jipya.
Nuno munsi Imana igiye gukora ikintu gisha.
Leo tena Bwana anakwenda kutenda jambo jipya.
Uno munsi Imana igiye gukora ikintu gisha.
Leo tena Bwana anakwenda kutenda jambo jipya.
Uno munsi Imana igiye gukora ikintu gisha.
Simama tuombe.
Hagarara dusenge.
Ninakwenda kukuombea.
Ngiye kugusengera nawe uvuga ry'amajambo.
Na wewe utaje yale maneno. Ikiwa kuna gonjwa ambalo nalo,
Nimba hariyo ingwara ufise, kora aho hantu ugwaye.
gusa mahali ambapo na gonjwa. Ikiwa kuna hitaji ambayo nayo,
Nimba ufise icyo uriko urasengera, kora ngaha ku mutima.
gusa kwa kifua. Tunaelewana vizuri?
Murabyumva neza?
Ikiwa kuna hitaji ambayo nayo,
Nimba hari icyo uriko urasengera, kora ngaha ku gifura, aha kugikiriza.
gusa kwa kifua. Ikiwa kuna hitaji ambayo nayo, gusa kwa kifua.
Nimba hari icyo uriko urasengera, kora ngaha ku gikiriza.
Ila ikiwa una magonjwa, gusa mahali kuna magonjwa.
Nimba ugwaye, kora aho hantu nyene ugwaye.
Kuna magonjwa mengine ambayo yako ndani ya damu tu, hayawezi jua iko sehemu gani.
Hari izindi ndwara ziri mu maraso,
Labda unajisikia kizunguzungu, labda haujui gonjwa hilo linakaa wapi.
nimba wimva ibizunguzungu ugasanga ntuzi aho iyo ndwara ihagaze neza, fata ngaha ku mutwe wawe, hanyuma dusenge rero.
Weka mkono kwa kichwa, halafu tunaomba. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, wewe ni Mungu ambaye uko tofauti na wanadamu. Wewe ni Mungu ambaye unajibu kwa wakati wako. Katika jina la Yesu Kristo tumejifunza kwamba neno ni silaha kubwa ambayo inaweza kushambulia na inaweza kujikinga. Katika jina la Yesu Kristo ninashambulia kila gonjwa na kila tatizo ambalo liko ndani ya ndugu huu katika jina la Yesu. Haijalishi ni magonjwa ya aina gani, haijalishi ni magonjwa ambayo yako ndani ya kichwa, haijalishi ni magonjwa ambayo yako ndani ya tumbo, haijalishi ni magonjwa ambayo yako ndani ya kiuno, haijalishi ni magonjwa yako mahali popote, ninaikemea katika jina la Yesu. Ninaharibu, ninaharibu, ninaharibu nguvu zote za magonjwa katika jina la Yesu. Nguvu kutoka kwa shetani ninaziharibu katika jina la Yesu Kristo. Ninaharibu makusudi ya kuzimu katika jina la Yesu. Magonjwa ya kawaida ninaharibu katika jina la Yesu. Magonjwa ya kutendewa ninaharibu katika jina la Yesu. Magonjwa yasiyofahamika ninaharibu katika jina la Yesu. Uweza na nguvu vya mbingu vipate kuingia ndani ya watoto wa Mungu na wapate kupona tangu sahi katika jina la Yesu. Ee Yesu, tenda muujiza Kushukuru kwa maana umetenda muujiza wako. Ulituambia ukiamini utaona utukufu wa Mungu, na watoto wako wameamini, utukufu wako dhihirike. Ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, amen.